J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Sawa, Dosa wana, tumalizie kwenye hili. Tumeona mijadala ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii. Bango lilikuwa limeshikiliwa sana upande wenu Young Africans kuhusu kijana Ladack Chasambi, kijana ambaye wa Kitanzania, kijana ambaye kuna baadhi ya wachambuzi wanasema anaendelea kujifunza zaidi. Tumeona kile ambacho kimetokea kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate, kurudisha back pass ambayo ilikuwa ni hatari kuipiga kule, imeenda imemshinda golikipa Musa Kamara kamba. Young Africans wameshikilia bango. Tumeona msemaji wa Young Africans anasema achangiwe hela Ladack Chasambi. Tumeona Bugatti mpaka jezi ametengeneza, ameandika Chasambi Bugatti, sio Chasambi Manara, kitu kama hiko. Yaani imekuwa ni story kubwa. Hii inaonekana pia inaweza katengeneza psychology ya mchezaji, kitu ambacho hakiko sawa. Wewe binafsi unaitafsiri vipi?
Binafsi kwa Yanga ni tafsiri kama vile ni utani wa jadi. Kwa Yanga hakuna tafsiri nyingine yote zaidi ya utani wa jadi. Na utani wa jadi haukuanza leo. Haukuanzishwa na Ally Kamwe, haukuanzishwa na Ahmed Ally. Isipokuwa tu hivi sasa umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Utani umeanza tangu kipindi cha kina Mwalimu Mzee Nyerere na wengineo kina Mzee Karume. Lakini hapa tukibaki kwenye ajenda ya kimsingi, ajenda ambayo itakuwa na maslahi kwa pande zote mbili, pande ya mchezaji na pande ya taifa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba, inawezekana kwenye kichwa chao wana shida. Yaani kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini mpira sio mchezo wa makosa. Kuna baadhi ya wana Simba wanaamini Simba inaweza ikashinda mechi zote mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Kuna baadhi ya wana Simba wanaamini mchezaji wa Simba hastahili kufanya makosa. Ndio maana nasema kuna baadhi ya wana Simba kichwani kwao wana shida. Nimewasikia na ninafuatilia midahalo yao baadhi ya mashabiki wa Simba. Wengine wanashindikiza Ladack Chasambi afukuzwe Simba. Wengine wanasema Chasambi aundiwe tume. Nataka nizungumze nao hao jamaa kidogo. Unajua sisi bahati nzuri tulipata nafasi ya kucheza mpira vichochoroni. Tunajua maumivu anayopitia Ladack Chasambi. Tunajua anapitia wakati mgumu sana. Mimi niliamini wao kama wana Simba ndio watachukua nafasi hii kwenda kuhakikisha Ladack Chasambi anarudia kwenye ubora wake. Na mimi niwaombe sana uongozi wa Simba. Huyu mchezaji anahitaji mtu wa saikolojia. Kwa sababu viongozi wa Simba hawataweza kuzuia kwa namna yote utani ambao wanawafanya watu wa Yanga. Hawa viongozi wa Simba ndio wana jukumu kubwa sana la kuhakikisha Chasambi anakuwa yuko sawa. Lakini hawa mashabiki baadhi yao wanakwenda kumdhihaki na kumtukana Chasambi. Nataka niwaulize, kwa nini Chasambi tu? Che Malone Fondoh hawakumuona? Wakati Kamara anafungwa goli 2 dhidi ya Coastal Union hawakumuona? Wakati Kamara anarudisha mpira siku ya dabi, mpira unaenda golini, hawakumuona? Walikuwa wako wapi? Mbona hawakuomba namba ya Che Malone Fondoh wamtukane? Mbona hawakuomba namba ya Kamara wamtukane na kumdhihaki? Tuache ubaguzi wana Simba.
Kwa mchezaji wenyewe pia una lipi la kuongea Dosa, kwa sababu ni mchezaji ambaye bado umri wake mdogo na vitu ambavyo vinavyoendelea, umesema utani wa jadi upo tangu muda mrefu, lakini sasa hivi tunaona kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi umekuwa ulimwengu wa utandawazi, yeye mwenyewe anaweza akawa anaviona hivyo vitu.
Kabla ya kufika kwa Chasambi, hawa mashabiki wa Simba kuna namna wanambagua Chasambi kwa sababu ni Mtanzania. Kuna namna wameamua kumkashifu na kumtukana Chasambi kwa sababu ni Mtanzania. Mifano ni mizuri tu, tena ndani ya Simba hiyo hiyo wapo kina Che Malone Fondoh zaidi ya maboko 17 ametoa. Alitoa boko hapa mechi ya nani ya Mwarabu hapa. Dakika 0 tukatoa boko, watu wameweka kamba. Waache kumtukana na kumdhihaki Chasambi. Sisi kama Watanzania tunaamini Chasambi ni mchezaji ambaye atakwenda kutusaidia kwenye mashindano ya AFCON 2025. Sisi tunaamini Chasambi ni mchezaji ambaye atakwenda kutusaidia kwenye AFCON 2027 kwenye ardhi ya Mama Suluhu.
Kinachofanywa na msemaji wenu sasa hivi Ally Kamwe, tumeona issue ya Chasambi, tumeona sasa hivi issue ya kuulizia michango ya Simba waliochanga kwa ajili ya kulipia lile deni, anataka kujua. Hivi ni vitu ambavyo nadhani labda vinawahusu nyewe wana Yanga.
Ni utani wa jadi. Na mambo ya utani wa jadi hayakosekani. Ngoja basi, ngoja. Wakati sisi tunashindwa kufuzu hatua ya robo finali, afisa habari wa Simba si ndio alotembea na mabango kwenye magari akasema hamumo. Kila tukiuliza kitu wanatujibu hamumo. Si ndio hawa? Sisi tuliozuia? Hatukuwazuia kwa sababu ni freedom ya utani. Wao wana haki ya kutudhihaki, wana haki ya kutuchacharua, wasivuke mipaka wakatutukana, wasivuke mipaka wakatupiga kama alivyompiga shabiki wao. Kuna shabiki mmoja wa Simba walimpiga wenyewe kwa wenyewe, jina lake limenitoka, nakumbuka uwanja wa Taifa bana.
Sawa sawa bwana, ni utani. Tumalizie kwenye hili bwana. Watu walikuwa wanaamini sana kwa mchezaji wa Kitanzania akicheza Simba au Young Africans anaweza akapata mafanikio makubwa sana kuchukua na vilabu vingine, akaenda kupambania ndoto zake za soka. Tumeona kwa Selemani Gomez wenyewe ajiita hivyo, Wydad Athletic Club umekuwa ni usajili mzuri kwake yeye, lakini pia tukiona promotion ambayo anaipata. Dosa, hili unaitafsiri vipi sasa tukiongea kama mwanasoka, mdau wa soka kwa nchi yetu hapa Tanzania, tukiona vijana wanazidi kwenda?
Ni hatua sana kubwa kwa Selemani Mwalimu, lakini pia ni hatua sana kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida yetu kubwa, baadhi ya Watanzania tumezaliwa kwenye Simba na Yanga. Na ndio maana itokee mchezaji yoyote ambaye hajapita Yanga na Simba, hata akicheza Manchester United hadi kuzungumzwa kwenye nchi.
Lazima apite kwenye vilabu vya Kariakoo ndio inakufa.
Ni upuuzi tu wa mashabiki wetu. Leo hii Selemani Mwalimu amepata nafasi pekee kwenye usajili huu nchini Tanzania. Amekwenda kucheza Wydad Casablanca ambaye juzi alikuwa ni bingwa wa Afrika. Lakini usikii midahalo kwenye vijiwe. Lakini mpaka wachambuzi wenyewe huwasikii wakalizungumza, wakaifanya ajenda rasmi.
Wydad inaonekana wataka iwe agenda, maana wanamposti kwa siku mara mbili mara tatu.
Wanawakumbusha Watanzania Wydad. Tena kwenye peji ya Wydad wanaandika karibu Mtanzania.
Hesabu leo jumla mpaka saa 4 asubuhi kwa posti 7.
Lakini niulize ni nani, ni mchambuzi gani amekwenda kumzungumzia pale? Ni shabiki gani wa Yanga na Simba amekwenda kumzungumzia yule jamaa? Mbwana Samatta ametokea TP Mazembe kwenda huko alipokwenda. Lakini mpaka leo wana Simba wanajinufaisha naye. Simba naona vizuri? Kwa sababu tu amefanyaje? Amepita Simba. Ndio maana nikasema Watanzania tuamue kuzungumzia mpira kabla kuzungumzia vilabu.
Kama tungeamua tunadili kwenye mpira zaidi, leo hii Selemani Mwalimu angekuwa ni star wa nchi. Lakini kwa sababu hakupita Yanga, kwa sababu hakupita Simba, watu wanaona jambo tu la kwa. Na taarifa nilizozisikia, anakwenda kucheza kombe la dunia ngazi ya vilabu. Anakwenda kucheza kombe la dunia ngazi ya nini? Wanakwenda kucheza na Manchester City, Wydad Casablanca. Haya, papatu papatu hapa angekuwa kapitia Yanga na Simba. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania, kwanza tusimame na wachezaji wetu. Hawa kina Aziz Ki, kina Charles Ahoua wanakuja tu, wanakuja tu, lakini mwisho wa siku wataondoka. Hata tukiamua tuwape uraia, lakini hawa hawatakuwa na uchungu kama tulivyokuwa na uchungu sisi na timu zetu. Hawa hawatakuwa na uchungu kama tulivyokuwa na uchungu sisi na nchi yetu. Leo hii kosa kilifanya mchezaji mzawa, ajenda vyombo vyote vya habari, maafisa habari wa timu nyingine zote wanaungana. Nimeangalia juzi page ya JKT, wanasema nao wanajaribu kama alivyofanya Ladack Chasambi. Lakini unaona page ya msemaji yote akazungumza ule mfano aliotoa Boko Che Malon Fondo. Wanaogopa wachezaji wageni. Mimi nikwambie JR, Watanzania tunapaswa kubadilika kwa kiasi kikubwa sana. Tuungane sisi kwa sisi, kisha tuje tuwakumbatie wageni.
Nadhani hapo sina la ziada bwana Dosa leo.
Matosheka leo. Lakini kaa ukijua tumeleta kocha wa makombe. Tumeleta kocha ambaye matamanio yake makubwa kushinda kuanzia goli 3, goli 4, goli 5.
Unajua kuna comment zitakuwa nyingi hapo, wasema kocha aongee hivyo.
Kocha ongea hivyo.
Anasema hizo sio kauli za makocha.
Lugha mbili tu. Lugha ya Kiarabu na lugha ya nini ya Kifaransa.
Anasema sio kauli za nani, za makocha. Makocha ya mpira hao huwa hawabashiri matokeo.
Nimesema kocha la makombe anaongea lugha hizi mbili, Kifaransa na Kiarabu. Mimi alhamdulillah kidogo Kiarabu nakifahamu. Ndio maana nakwambia hivi, matamanio ya kocha kushinda 3, kushinda 4, kushinda 5. Anaanza kutesti tarehe ngapi? Tarehe na Jumatatu hiyo. Ndani ya mechi 5 anachukua mazoezi ya kutafuta goli 4, goli 5. Alafu tarehe 8 pa tunakutana na
Mimi nikushukuru sana Dosa.
asante sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.